Nairobi hii itakuwa ni ODM. Hapa ukienda Coast itakuwa ni ODM. Mali itakuwa, unajua ukienda Northeastern wanafikirianga late, mali unatoka. Hao wanafikirianga, wanakuanga na mawazo, wanawaza polepole. Ukikumbuka wakati wa KANU watu walitoka KANU, lakini bado Northeastern ilikuwa KANU. Ukikumbuka juzi watu walisatoka Jubilee, hao ndio wameanza kutoka Jubilee last week. Juu wanafikiri wanaendaga pole pole. Mali UDA itabaki ni Northeastern na Rift Valley. Hata Central yenyewe mali Gachagua anatoka haitakuwa UDA. UDA itakuwa. Sasa wewe unamangana nayo, umeweka mpaka msichana wetu mrembo namna hii ameolewa na tribe nyingine kutoka huko, tena wamemlazimisha kubeba msalaba ya UDA. Ah, jamani, hii kweli dunia hii iko na mambo. Yaani ile uhuru yenye ukioa mwanamke huwezi mlazimisha ombi kwa dini yako. Huyu jamaa amechukua msichana wetu tena wamebeba msalaba ya UDA abebe na nguvu. Na sura ya msichana ukiona ni sura ya kutupa mawe na kuandamana na tear gas. Wanabunge ria, wanabunge TV, wanabunge tialala. Mimi lakini nawaambia supportini kijana kama huyu.
Wiki!
Supportini kijana kama huyu. Unajua, nikiwacha siasa kidogo, nataka niwaambie vijana wale wako hapa na wazee wale wako hapa, please msiogope kutafuta viti na msiogope kusimama na vijana wenzenu, kwa sababu jana nilikuwa nimealikwa, nilikuwa Kenyatta University, nilikuwa nimealikwa na vijana huko karibu 600 niende ni address. Mimi sijakanyaga university, lakini walienda kusikia Kiswahili yangu na walikaa watu wa masters na degree wanasikiza mimi niwaambie vile watafanya kwa hii siasa.
Omera Gaucho. Gaucho.
Nilikuwa huko na nikawaambia vile mambo iko. Kitu ya kwanza, vijana wenzetu saa hii ukiangalia sasa ya ODM, nikikuja kwa ODM kabla niende kwa national politics, sasa unasikia watu wanapigana eti yo nani anachukua nafasi ya baba, eti kwa watu wamejidivide upande ya Joho, wengine wamejidivide upande ya Oparanya, alafu kirudi Luo Nyanza wengine wamejidivide kwa Opiyo Wandayi, wengine wako kwa Mbadi. Boss. Eti na unasema ya kwamba unataka kukua kingpin ndani ya ODM kwa Raila Odinga kama bado wako hai. My friend. So tu upige hesabu kidogo, Gaucho, mimi sijasoma vizuri, lakini unajua kama wewe ni Muislamu lazima utafute vile Muhammad alitembea ndio ujue vile Uislamu iko. Kama wewe ni Mkristo lazima ujue Yesu alitembea aje ndio ujue vile Yesu anatembea. Nikirudi nyuma, Raila Odinga akitaka Ford Kenya, achukue Ford Kenya. Wakina Wamalwa wa kijana walimkataa. Kwa sababu gani? Walijua jikoni ya Ford Kenya, rungu iko wapi kwa Ford Kenya, ofisi ya Ford Kenya iko wapi. That's why Raila Odinga kumanage kuchukua Ford Kenya, ikabaki akimbie aunde NDP. Si ni kweli? Kuunda NDP akasimama nayo 1997. Alijua vizuri na risk naenda kuanguka, lakini nita make sure ya kwamba after kuanguka jamii yangu ya Wajaluo watafanya nini? Watarali nyuma yangu. Napiga hesabu ya mbele. Unaona? Then Raila Odinga akatoka NDP to LDP. Wakaunda, wakakuja, aka sacrifice kusimama yake, akakuja akasema Kibaki tosha. Watu wengi walisimama na LDP. Raila Odinga bado alikuwa anapiga hesabu ya mbele. Unaona? So mimi nauliza saa hii watu wanasema oh, eti Joho achukue party, sijui Oparanya, sijui Mbadi. Boss, unachukua kwa nyumba ya mtu. Hii ni nyumba ya Raila, yeye ndiye anajua jikoni, wafuasi ni wake. Wewe uende tu kama mmeona ya kwamba mmeshika hizo vitu zimetoza mwili yenu. Tokeni nje, anza chama yako ya mapera ama miwa, enda utafute wafuasi wa miwa wakufuate. Mimi nataka niambie, na nasema kama kijana wa Raila na mimi nimesoma politics kidogo ya Raila. My friend, wale wanaomba ya kwamba Raila Odinga atoke kwa siasa ya Kenya, wabunge wetu wale wako na viti, mnajidanganya. Watu wengi wale wanapiga ODM kura, wanapiga kwa sababu ya sura ya Raila Odinga na jina ya Raila Odinga. Hata Wajaluo wetu, Raila Odinga kama yuko leo, utaanza kutongoza Mjaluo tena, uanze tena mpya, umwambie nini utamfanyia. Nawaambia ukweli, wacheni vile mnajifanya eti mko na viti, eti mko na sei. Raila nimefanya Mkisii anapigia Mjaluo kura. Raila nimefanya Moria anapigia Mluya kura. Raila nimefanya Mluya anapigia Mkisii kura. Raila nimefanya Mkamba anapigia Mijikenda kura. The moment Raila Odinga yuko, hata Joho hawezi pata kiti Mombasa. Ni kweli si kweli? Bila.
Kiti huko kwao. Ni kweli si kweli? Hata wabunge wengine hata wakina Mbadi, akina Opiyo Wandayi, watu wasidanganyane. Raila ndiye ametushikanisha kama kuku. Kama yuko, my friend, hakuna watu kuongoza ni ngumu kuliko Wajaluo. Na ukitaka kujua ni mchezo, uliza Sam. Enda chama ya Wajaluo ambayo wamekuchagua treasurer ya kuweka pesa. Na wakikuchagua ulikuwa na shida ya jacket moja na top moja, alafu anze kubadilisha nguo. Utakuuliza wamekaa hapa na pesa yetu inaisha bwana, hebu leta nini bank statement. Wanabunge ria, wanabunge TV. So wale wanajidanganya kwamba oh, Raila akitoka eti tutamanage nani? Utamanage nani? Raila huyo ndiye ametuunganisha na amefanya Wakamba hizi tribe zote mpaka Woria wanapigia Raila Odinga ODM kura. Raila akikosa kwa scene, boss, hapo Nyanza utasikia wao bunge, unasikia majority watafanya nini? Wataanguka. Hapa Nairobi kupata viti, hata kwa Waluya, hata wakina Sifuna kupata viti itakuwa shida. Raila ndiye amefanya tupate nini? So wale nilisikia wengine wakisema eti yo Gaucho Raila ameenda sasa yeye amepotea. Mimi si mimi peke yangu nitapotea. Kwa mimi hata nikipotea na sina salary, wale wako na salary watapotea kuliko mimi. So wale wanaomba Raila Odinga aende, ujui wewe pia unajiombea kwenda wapi? Nyumbani. So ombea Raila Odinga aende, lakini usiku ombe Mwenyezi Mungu arudi. Juu akienda utazama kama Gaucho. So my friend, mimi naomba wa Kenya ya kwamba the moment Raila Odinga ameenda huko, Wakenya wata feel pain. Kama sasa hivi Wakikuyu ambayo walikuwa na control economy ya Kenya, eti wanalia juu ya avocado. Sasa Wakisii wanataka kulia nini kama Wakikuyu wanalia avocado eti iende? Ha? Eti Wakisii saa hii mimi nataka nikwambie wale wana control economy ya Kenya ni Wasomali na Wahindi. Unaona? Juu kama Wakikuyu wamerudi tu kuuza kutoa vitu kutoka nje kuleta huku, sasa hivi Wakikuyu wanalilia avocado ya Murang'a eti iendi. Inamaanisha sisi Wajaluo na sisi tunakuwa tuna TV kubwa na msichana mrembo hapo, tunafanya namna gani? Jamani, kama Wakikuyu wanalia. So mimi nataka kusema ya kwamba youth msapotiana. Na mimi nasema saa hii katika hiyo chama ya ODM watu wanalilia Oparanya, wanalilia Joe Mbadi, Opiyo Wandayi. Kwa nini vijana wajadivide kwa Sifuna, wanajidivide kwa Babu, wajadivide kwa nani Atandi ule mbunge wa Alego Usonga, wajadivide kwa Sifuna. Mimi naambia na wajadivide kwa Simba Arati. Mimi naambia vijana wetu ambao wako juu, ndugu yangu akina Edi, iko shida, that's why vijana wajadivide juu yenyu. Please, kama mko juu, piganie vijana wenzetu pia waanze kupanda juu.
Kabisa baba.